Tukisonga mbele ni kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua amesifia michezo kama moja ya mbinu zinazosaidia mapambano dhidi ya pombe haramu humu nchini. Akizungumza alipokutana na wanariadha kutoka shirika la Adidas Kenya katika makazi yake Karen, Nairobi, Gachagua alisema ushiriki wa vijana katika shughuli za michezo umepunguza visa vya ulevi humu nchini. Mengi zaidi naye Alice Diana.
Naibu Rais Rigathi Gachagua, ambaye amekuwa akiongoza vita dhidi ya pombe haramu, anasema serikali imeandikisha mafanikio makubwa katika vita dhidi ya bidhaa hiyo. Miongoni mwa mbinu ambazo serikali inatumia ili kutokomeza uovu huo ni kuhamasisha vijana kushiriki katika shughuli zenye manufaa kama vile michezo. Kwa kufanya hivyo, Naibu Rais ameelezea dhamira ya serikali katika kuimarisha vituo vya michezo nchini.
Sports is very important and I want to thank you and encourage you to continue. Hii maneno ya mchezo ndio imetutolea pombe kwa watu na madawa ya kulevya na mambo ya depression, the way you have said. You know I'm leading the fight against alcoholism and drug abuse in the country. And I am not going back because we are almost losing an entire generation. But fighting alone is not enough. We need to back it up with sports facilities. Ndio kama sasa hapo Kapsabet hiyo stadium tunaishughulikia. Pale Eldoret 64 stadium tunashughulikia. Pale Kamarini tunashughulikia. And also we are going to work with the Governor Sang, zile viwanja dogo dogo pia.
Alipongeza jamii ya wanamichezo kwa jukumu wanalofanya katika kukuza utaifa na umoja miongoni mwa Wakenya na kusema michezo imesaidia kupambana na ukabila.
You know, hii maneno ya athletics ndio inamalizaga ukabila Kenya. Many times many people talk about Kikuyus, Kalenjins, Jaluo, nini, wanakiongea tu, lakini siku ya Olympics saa ile mtu wetu anashinda, hakuna mtu anaongea Mkale nani nani, nasema Mkenya. Eh? People are so proud of our country. So pia inatusaidia kumaliza mambo ya ukabila.
Wanariadha hao wametaka serikali ya kitaifa kuingilia kati katika kushughulikia masuala ya uchaguzi katika shirika la riadha nchini.
I agree the issue of elections in Athletics Kenya is a thorny issue and we are going to sort it out. Yeah? But I do agree with Doris that hatutaki kudestabilize mambo ya preparation ya Olympics. I will discuss with CS Ababu tungoje kidogo so that we are done away with the Olympics. Once tumemaliza, tukirudi kuanzia August tuanzane na hiyo maneno, si ndio?
Alice Diana, Dira ya Hope TV.